Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika gym inaitwa Buchi Gym. E bana, Mbezi Goba hapa, na huyu ndio mmojawapo wa matrainer wa hapa gym ambaye Tony Rashid siku zote akija hapa katika maandalizi yake kwa ajili ya pambano lake la tarehe 3 mwezi wa 9. Huyu ndio trainer ambaye anampa training ya mazoezi yote katika hapa gym. Umeona maana? Mambo vipi?
Safi kabisa.
Inakuwaje?
Shwari kabisa.
Habari za kazi?
Mungu anasaidia.
Hebu tuambie utaratibu wa mazoezi hapo, unavyowahudumia wateja wako na wanafunzi wako na watrain hapa uko vipi?
Hapa sisi tuna session tofauti tofauti, tuna group training ambazo zinahusisha kwenye aerobics, tuna mazoezi ya nguvu ambayo yanahusisha watu wanaofanya body turning, kuna boxers kama Tony anavyokuja kufanya mazoezi hapa, na wengine ambao wana matatizo mbalimbali kama watu wenye waliokuwa na labda wamevunjika, wamefanya nini, wanataka kurecover, wote wanafanya mazoezi hapa.
Kwa hiyo kuna aina zote ya mazoezi na mnawahudumia watu wa rika zote.
Ya, lakini kwa watoto ni kuanzia miaka 15 kwenda juu, lakini chini ya hapo kuna utaratibu wao tofauti ambao upo nje ya gym.
Mzima?
Nzima.
Nimekuta pale reception kidogo ukimhudumia Tony Rashid, umeona, na ninaamini kabisa kwamba unawapokea wageni wengi hapa na unawapa utaratibu mzima. Hebu tuambie gharama zenu ziko vipi?
Gharama zetu kwa siku per session 7,000 na kwa siku nzima 10,000, kwa wiki 40,000, kwa siku 10 60,000 na kwa mwezi 120,000. Bei zetu ni nafuu kabisa na affordable kwa kila mtu.
Yeah. Vipi kuhusiana na utaratibu wenu hapa katika kuwapokea wageni na huduma gani nyingine ambazo mnaona kwamba hizi ni muhimu zaidi katika kuwapa wateja wanaoanza kuwa memba?
Huduma zetu ni tunatoa huduma nyingi na muda wetu wa mazoezi ni saa 11:30 asubuhi mpaka saa 4 usiku kwa siku ya Jumamosi, Jumatatu hadi Ijumaa, na Jumamosi ni saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, na Jumapili ni saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Huduma za mazoezi zote zinapatikana hapa Buchi Gym.
Kwa hiyo mnahakikisha kabisa mteja anakuwa salama yeye na mali zake zote.
Yes, mteja akija hapa kila kitu chake kinakuwa salama kwa sababu kuna atakabidhi pale reception kila kitu chake, kuna lockers kule za kuwekea vitu vyake na atapata huduma zote za mazoezi anayoyahitaji kwa kuwa kuna trainer wengi na kila kitu anachokitaka yeye ni hatapata kutokana na yeye anavyohitaji.
Mimi naitwa Imani Dickson Ponela, hilo ni jina langu la kitambulisho, ila jina langu la kutafutia ugali naitwa Bana Nyau Loso.
Vizuri sana.
Yeah.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi naishi Mbezi Mshikamano.
Mbezi?
Mbezi Mshikamano naishi.
Vizuri sana. Hebu tuambie majukumu yako nini katika gym yako wewe na Tony Rashid, na utaratibu wenu uko vipi katika kuhakikisha kabisa kwamba Tony Rashid anafika katika malengo yanayostahili na mabondia wanapiga hatua zaidi kimataifa?
Sawa sawa. Mimi majukumu yangu, mimi ni msemaji wa gym ya Amoma, Amoma Boxing Academy, mimi ndo msemaji mkuu.
Vizuri sana.
Ya, kwa hiyo ukitaka taarifa zozote za gym ya Amoma unanifuata mimi hapa. Unapata kila full package unapata.
Kwa hiyo bondia haruhusiwi kuongea kitu chochote, wewe ndio unaongea au si?
Bondia anaruhusiwa kuongea tu akipewa ruksa na sisi. From nowhere tu bondia unaweza kumpigia simu, unamtaka asije mpaka tupige. Yaani mimi lazima nipigiwe simu mimi ndo msemaji mkuu wa ile gym. Yeah.
Vizuri sana.
Yeah.
Hebu tuambie mpaka sasa umeshaona utaratibu wenu kuhakikisha kabisa Tony Rashid anafika malengo yanayostahili, mmejipanga vipi?
Tony Rashid malengo yapo mengi kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ni msikivu, anatusikia. Kwa hiyo tunajaribu kumtafutia mabondia wenye hadhi yake. Unajua ili bondia afike level kubwa lazima apigane na mtu ambaye wanalingana. Si ndio? Ukiwa na nyota 4 huwezi kupigana na mtu ambaye ana nyota 1 abukamu. Kwa hiyo sisi tunajaribu kumtafutia fight zile kubwa kwa sababu huyu ni bingwa na mikanda miwili. Unaona? Kwa hiyo tunajaribu kumtafutia mabondia ambao wanaendana na yeye.
Mikanda miwili upi na upi?
Ana mkanda wa East African Central na Abu, ana mikanda miwili. Kwa hiyo fight yake ya tarehe 3 anatetea mkanda wake.
Vizuri sana.
Yeah.